0.
Of course Young Africans imeanzia pale ilipoishia msimu ulioisha kutokana na ubora wake kama mabingwa watetezi. Nitakuwa ni mtu wa hovyo nikisema kwamba Yanga hakuna ambacho amekifanya, lakini sofa kama bingwa mtetezi ni timu ambayo imekwenda kuanza kwa ubora wa goli 3 na alama 3. Sio kila timu inaweza kuzipata hizi alama na sio kila timu inaweza ikascore hizi goli 3. Kumbuka hata katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ameanza msimu huu, timu kubwa kutoka Tanzania, wananchi Young Africans, imeshinda goli 3. Ndio timu ya kwanza kuchukua hela nyingi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Kwa hiyo wameendeleza kitu ambacho wametoka nacho ligi ya mabingwa barani Afrika. So Tanzania. Huo ndio uhalisia. Yeah.
Ubora wa Pamba Jiji kipindi cha kwanza, wengine wanaitazama kama Young Africans ni mbili zimecheza katika mechi ya leo katika dakika zote 90. Wewe umetazama vipi?
Yeah, Pamba imecheza kwangu mimi, imecheza mpira mbovu. Mimi ni moja kati ya watu ambao siamini, kila siku nakiri udhaifu tu. Tumekutana timu bora ina wachezaji wenye uzoefu, wewe uwaone hao wachezaji? Kwa nini wewe usajili wanasajili wenzao kila siku, wewe usajili? Wanipata vizuri, lazima nao jitutumue msuli wako. Mimi kwangu Pamba imecheza hovyo sana leo,
Sio ubora wa Pamba.
na ndio maana imeruhusu kufungwa goli 3. Umelipata vizuri? Imecheza hovyo na ndio maana imeruhusu kufungwa goli 3. Yaani siwezi kusema wewe unaipongeza Pamba kwa kitu gani? Unapongeza timu ambayo imefeli. Haiwezekani, wewe sio mtu wa mpira. Kwa Young Africans imecheza kwa ubora wake. Kikosi cha kwanza walioanza na kikosi cha pili walioanza wote ni wachezaji wa Young Africans. Na huu ndio utajiri. Ina feli plan 1, inakuja plan 2, unakwenda kushinda. Hii ndio maana halisi kuwa na kikosi kipana. Sio kwamba sasa leo matokeo yako suluhu ya kutofungana kipindi cha kwanza basi ndio shughuli imeisha, haiwezekani. Wanayafanya kwa sababu wana utajiri wa kikosi chao. Plani B imefeli, waleta plani A. Plani A imefeli, waleta plani B. Lengo ni kupata alama 3 muhimu. Ndicho ambacho amekifanya na Young Africans leo hii. Yeah.
Chuma cha Mjerumani, kipi ambacho wewe unakiona? Kelele zimeanza hapo nyuma kusikika. Nini jicho lako limeona dhidi ya Romain Folz katika mbinu kwenye game ya leo?
Wana Yanga wana haki ya kupiga kelele, lakini pia hata ambao sio wana Yanga wana haki ya kuicheka Yanga au kuikosoa vikali, kwa sababu ni timu kubwa yenye mafanikio nchi hii. Mwenye nacho lazima asemwe. Walipata vizuri. Kwa hiyo kwa Young Africans kukosolewa, hata kocha Romain Folz yeye mwenyewe anajua yupo kwenye timu ambayo ina changamoto kubwa. Young Africans sio Azam kwamba ikifungwa hakuna anayehoji. Young Africans sio KMC kwamba ikifungwa hakuna anayehoji. Ndio kwa mnajipongeza ya tumecheza kwa kiwango kizuri wakati mmefungwa. Umenipata vizuri? Leo Pamba imefungwa goli 3, namshukuru Allah. Kwa nini? Imekutana na timu kubwa, kwa hiyo timu itaacha kukosolewa. Kukosolewa ni muhimu na ni sehemu ya makosa, kwa maana kwamba kama unapoona unakosolewa maana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Haya ni moja ya maisha ya mpira. Kwangu mimi sioni doubt. Lakini cha pili nachoweza kusema ni kwamba hata wachambuzi tusimalize maneno. Kumbuka hata Gamondi ya kwanza kwamba amefika ndio kanamshona mtu goli 6, haiwezekani. Naye alianza hivi, mbona kocha haeleweki? Pacome Zouzoua ambaye eleweki ni kivutio cha Watanzania. Mechi yake ya kwanza kila mmoja alimkataa. Fiston Kalala Mayele mechi yake ya kwanza kila mmoja alimkataa. Lakini mwisho wa siku ndio mashujaa ambao wanafanya vizuri Afrika kwa hivi sasa. Aziz Ki anakuja Tanzania. Msimu wa kwanza watu hawamuelewi, si ndio? Licha kwa alikuwa anaibukia kwenye mechi za dabi. Umenipata vizuri, lakini msimu uliofuata kuna mtu ambaye amekataa ubora wake. Ndiye mshambuliaji ambaye katika msimu mmoja amefanya kufuru hat-trick 3. Tena sio striker, ni kiungo mshambuliaji. Stephane Aziz Ki, shemeji wa taifa. Kwa ifike mahali tu tuna akiba ya maneno. Usikurupuke tu uchochoroni huko. Unaongea ongea tu, haiwezekani. Njoo tufungulie. Kocha hana mbinu. Wewe umefusha timu gani? Ndio maana ni mapema kumjaji kocha, ndio kwanza hata mechi hajaanza ya kwanza ushamrukia miguu ya shingo. Haiwezekani. Wewe sio mtu wa mpira. Tulia kwanza, angalia kocha the way ambavyo anaangalia kikosi chake. Kumbuka kila kocha anakuja na falsafa yake. Falsafa ya Gamondi sio falsafa ya Romain Folz, sio. Hakuna timu ambayo inamiliki falsafa. Tuache uhuni wa Tanzania, wengi wamedanganywa. Falsafa analeta kocha, kocha anakuja na falsafa yake. Ukibisha ndakupa mfano, si ndio? Falsafa ya kocha Jurgen Klopp inaendana na Arne Slot. Falsafa ya Pep Guardiola inaendana na falsafa ya Hans Flick Barcelona. Tofauti. Maana yake nini? Kila kocha na falsafa yake. Ni uenda wazimu tu tunapakaziana vichwani. Ni mambo ya kishamba kabisa. Yes.
Lassine Kouma anaingia kambani, ni mchezaji ambaye ni sajili mpya kwa Young Africans, ndio wa kwanza kuingia kambani katika dirisha ufunguzi wa ligi kwa Young Africans.
Yeah, of course kwangu nadhani Lassine Kouma kupata goli kwake kumemuongezea kitu, kwa maana kwamba confidence. Kumbuka unapotoka ligi ambayo umeizoea unakwenda katika ligi ambayo ni ngeni kwako, maana yake nini? Kwa mchezaji yoyote ule lazima labda tokea ambaye ni mkomavu kupitiliza kaka na Lionel Messi na wengine ambao ni wakubwa duniani, lakini kwa wachezaji mchezaji kutoka ligi moja kwenda nyingine, sio kila mmoja anaweza kaingia na kukopa mazingira kwa uharaka zaidi. Hapana, ndio maana mtu akiadapt mazingira kila kitu kinakwenda vizuri, lakini akichelewa anakumbana na changamoto za aina hii. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kwamba Lassine Kouma kitendo cha kuweza kufunga goli lake leo kuna kitu kikubwa ambacho kimekwenda kumuongezea, kwa maana kwamba kupata full confidence kwamba na mimi nina kitu ambacho ninacho. Yes.
Build up nzuri ya Shabalala inapelekea Maxi Mpia Nzengeli kufunga goli kwa assist kutoka kwa Shabalala. Unakionaje kiwango cha Shabalala? Ni mwendelezo wa kile alichokionyesha kule?
Nadhani kila Mtanzania anafahamu ubora wa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein amekwenda Yanga ambayo ina changamoto ya namba, si ndio? Licha kwa kila mmoja anafahamu ubora wa Mohamed Hussein, ambacho nataka kusema kwamba Mohamed Hussein bado ni mchezaji bora ambaye yuko ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kwa hiyo cha kusema ni kwamba hata hiki ambacho amekifanya amekwenda kuendeleza kile ambacho alikuwa amekiacha ndani ya Simba Sports Club. Hakuna mtu ambaye afahamu kwamba Mohamed Hussein ni moja kati ya mabeki bora ambao ni fahari ya Tanzania ambao tuko nao kwa hivi sasa. Utakuwa ni mtu wa ovyo sana kukriticize hicho kitu, licha kuwa anakwenda kukumbana na mtu ambaye mwenye ubora kama Shadrack Isaac Boka. Ukweli usiopingika ni moja kati ya mabeki ambao wa pembeni wenye ubora pia ambao wako Young Africans kwa kiwango kikubwa sana. Yanga ndio timu pekee ambayo ina upana wa wachezaji katika kila maeneo kwa asilimia kubwa sana.